Ya kudumu ya Bunge ya Hesabu za Serikali PAC imeagiza Sekretarieti ya Mkoa wa Shinyanga kuwasilisha nyaraka za matumizi ya shilingi milioni 7.68 kwa wakaguzi wa ndani katika kipindi cha majuma mawili sanjari na ukabidhi vithibitisho kwa matumizi ya akaunti ya posta ifikapo Mei 7. Agizo hilo limetolewa baada ya mkoa wa Shinyanga kupitia kwa katibu tawala wa mkoa kuwasilisha taarifa ya hoja ya ukaguzi wa sekretarieti ambayo imeonekana ina mapungufu mengi na hivyo kukataliwa na kutakiwa ukaguzi ufanyike tena. Tupate taarifa kamili.
Kamati za kudumu za Bunge zinaendelea na vikao vyake jijini Dar es Salaam kupitia bajeti za wizara mbalimbali kabla ya kuanza kwa bunge la bajeti litakaloanza Mei 12, na sasa jukumu lao ni kuangalia matumizi ya mwaka uliopita na namna bajeti ya mwaka huu wa fedha itakavyokuwa. Shughuli hii ndio inabaini uwepo wa ubadhirifu kwenye mkoa wa Shinyanga, ambapo kaimu mwenyekiti wa PAC Gaudensia Kayombo amesema kutokana na hilo sekretarieti iandae utaratibu maalum wa kudhibiti magari hayo.
Nyaraka za malipo ya on-call allowances shilingi milioni 7,668,000 ziwasilishwe kwa wakaguzi ndani ya wiki 2 kwa uhakiki. Sekretarieti iandae utaratibu maalum wa udhibiti wa matumizi ya magari yanayotumika kwa shughuli maalum za mkoa. Agizo la 8. Kamati inaagiza hoja zote zinazohusu uhakiki wa mali za serikali zinajibiwa kabla tarehe 14 mwezi wa 5 2015.
Kwa upande wake, kaimu katibu tawala wa mkoa wa Shinyanga RAS na mhasibu wake wamekiri uwepo wa mapungufu yaliyoelezwa na kamati na wakaahidi kuja na taarifa nzuri zaidi na kurekebisha matatizo yaliyopo ili kuweka mkoa katika hali ambayo haitakuwa ikilemewa na madeni.
Naomba nikiri hilo kwamba yani kuna mapungufu tu ambayo nayaona hapa na ambayo kweli nakwenda kuyafanyia kazi. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, hilo ndio linalojitokeza na si kwamba kuna hela ambayo inahamishwa inapelekwa sehemu nyingine ili kutumika visivyo. Na ndio nafikiri Mheshimiwa Mwenyekiti, hatuna hoja ya misappropriation katika hesabu zetu. Tunajaribu kuwa makini kadri tunavyokwenda, lakini masuala mengine ni ya system kwamba yani huwezi ukayaepuka katika uendeshaji wa ofisi, Mheshimiwa Mwenyekiti.
Milioni 24, lakini kwa 12 13 kadri tulivyozidi kujitahidi kusimamia hili swala mpaka ikaja kufikia milioni 6, na kuahidi kwamba tutaendelea kujitahidi kuhakikisha kwamba hili tatizo halijirudii tena, kwa sababu sio ni kinyume cha taratibu za fedha kutumia fedha kwenye kifungu ambacho hakilingani na matumizi sahihi. Kwa hiyo tunaomba tu kwamba hili tutalisimamia kwa uangalifu mkubwa zaidi kuhakikisha kwamba halijirudii.
Bunge la bajeti la mwaka wa fedha 2015-2016 linatarajiwa kuanza Mei 12, ambapo wabunge watakuwa na kibarua cha kusikiliza utekelezwaji wa bajeti ya mwaka uliopita pamoja na kupitisha bajeti ya mwaka huu. Esther Bela Malisa, Azam TV, Dar es Salaam.